Kazi ya ardhi kama ulivyosema inahitaji kutenda haki, na kwenye kutenda haki ni mara chache sana ukapata haki ya watu wawili. Mara nyingi kwenye jambo lolote la ardhi kukiwa na pande, sababu likiwa na pande moja hakuna mgogoro, kutakuwa na pande zaidi ya moja, kutakuwa na pande mbili, tatu na kuendelea. Na mara nyingi kwa sababu ardhi haki yake kupata watu zaidi ya mmoja ni mara chache sana. Toka nitolewe waziri nadhani mara moja ama mara mbili imefika wakati watu wawili wanabishana, basi tukae katikati, sababu wote wanakuta hawana haki. Na ndio maana wafika wakati wasema kwa sababu nyote hamna haki, lakini hakuna mwenye haki na ardhi na ipo, basi kwa busara tu nyinyi wote wawili mnaweza mkawa pamoja. Jambo ambalo hata wataalamu wangu nimewahimiza, lazima huyo mwananchi ajue kwanza hana haki, ila anapopata ile iwe ni favor. Kuna maana nadhani hata ule msimu kusema kuna haki ya watu wawili haitakuwepo tena. Sasa hiyo ni favor sasa. Ikisha favor ya wizara inaweza kuwa kwa mtu zaidi ya mmoja. Lakini mara nyingi kwenye haki ya ardhi mmoja atapata na mmoja atakosa. Na kwa bahati mbaya, na ndio maana hata mahakama zimeundwa, wale wote wawili kila mtu anaamini kwenye akili yake kwamba yeye haki anayo. Kwa unapofika wakati ukatoa haki kwa mmoja, mmoja anaona kama ameonewa. Lakini mkuu wa mkoa, Biblia inatufundisha kwenye kitabu cha Yeremia mlango wa 22 mstari wa 3. Neno linasema, Bwana asema hivi, fanyeni hukumu na haki, muondoeni mkononi mwa mdhulumu yule aliyeibiwa. Na ndio kazi ambayo naifanya. Huwa nawaasa sana watumishi wangu wa ardhi. Mara nyingi sisi wateule wa rais na sisi viongozi wa kuchaguliwa, mara nyingi tunafanya kazi tukiogopa kwanza mkeka, kwamba nikifanya kazi kila wakati ile page ya Ikulu mawasiliano ile unaweka notification kabisa, unaanza tu mkeka ukitoka ni wemo. Kwa hiyo unaogopa ule uteuzi wa rais. Lakini la pili, kwa sisi kuchaguliwa unawaza 2025, na hata wananchi wanakutishia utakutana 2025. Lakini tunasahau kitu kimoja, kwamba haya ya mkeka na haya ya 2025 ni mambo ya duniani. Tunasahau kwamba yupo Mungu ambaye ndio ilimpendeza. Kwani mkuu wa mkoa ulifanya lolote ile kuteuliwa? Si ulikaa tu ndugu yangu Beno, si ulikaa tu basi mkeka umetoka DC ya mjini. Mimi nilikaa Dodoma pale bungeni, tena sio nilikuwa na swali. Nimemaliza kuuliza swali langu la nyongeza, nimeenda kantini narudi, mkeka umetoka, nimeteuliwa. Tunasahau kujua kwamba uteuzi ule ilimpendeza kwanza Mungu. Na ilivyompendeza Mungu akampa busara Mheshimiwa Rais, akamfunulia, akaona unaweza kumsaidia. Na huwa nawaambia watu, kuna siku itampendeza Mungu, aidha utumike mahala pengine ama upumzike. Huwa nawaambia watu, imempendeza Rais tarehe 30 Agosti nimsaidie, na kuna siku itampendeza mtu mwingine amsaidie. Lakini kubwa ambalo huwa nawaza sana watumishi wa ardhi, tukifanya yote tujue yuko Mungu. Na haya tunayoyafanya hapa, kuna siku tutaenda kukuta hesabu yetu. Kwamba wewe ulipata nafasi ya kuwa mkuu wa maendeleo ya ardhi wa wilaya fulani, kuna mtu alikuwa analia, na mkuu wa mkoa amesema vizuri, anakuja mtu anakueleza jambo, kama kweli wewe ni binadamu, ukishindwa kupata kilichokupata wewe utakuwa sio binadamu. Sababu unamuona mtu ameteseka miaka 20, miaka 30 kwa jambo ambalo lipo ndani ya uwezo wa sisi tulioaminiwa na serikali kufanya maamuzi. Kwa imani yangu mimi, ukiliacha liende, mtu huyo akateseka, akamlilia Mwenyezi Mungu, utalipa.
Na kulipa nako kuko mara mbili. Kuna kulipa kule ambao tunafundishwa kwa imani zetu uko mbele ya haki, lakini siku hizi wanasema Mungu wa siku hizi naye amekuwa digital. Unaweza ukalipia hapa hapa duniani. Na mimi yako mambo, muda hapa ni mdogo, mimi yako mambo nimewahi kuona kwa macho yangu katika utumishi. Mimi kidogo nimekaa muda mrefu, nimewahi kuona kwa macho yangu katika utumishi kwa watu ambao walifanya vitu visivyokuwa vya haki katika nafasi walizopewa. Mimi nimewahi kuona wakipata mabalaa hapa hapa duniani. Kwa nifanya kazi hii mimi pamoja na kufanya kazi ya kumsaidia Mheshimiwa Rais ya kutekeleza maagizo yake, lakini vile vile nafanya kazi katika kumheshimu na kumwamini Mwenyezi Mungu kuwahudumia watu hao. Na ndio maana wakati mwingine kuwa mkoa unakuta tufanya maamuzi ambayo siku hizi watu wajuaji sana. Kwani kavunja nyumba ya mtu? Kwani hawakuzungumza? Iko tabia. Na Jumatano kuna sehemu tutaenda. Iko tabia ya watu wengi wenye nguvu. Unajua unapopata nguvu, muombe Mungu aendelee kukupa busara ya kukumbuka kwamba hakuna mwenye nguvu zaidi ya Mungu. Mara nyingine kwa kuwa sisi tumekaa huku mbele, tuko juu zaidi, wengine tumepata fursa kukalia viti vikubwa kuliko vya watu wengine. Wakati mwingine busara inakutoka, ule unyenyekevu unakutoka. Unaamini kwa kuwa mimi nina nguvu humu ndani naweza kufanya vile ninavyoona nafaa. Sasa iko nguvu ya madaraka ambayo tunasema imempendeza Mungu, sisi wengine huku tunayo, lakini sisi wengine tunaamini tumepewa kwa ajili ya kuwahudumia ninyi, hatujapewa kwa ajili ya kuwakandamiza. Iko nguvu ya pesa. Mungu inampendeza kwamba Omela awe na pesa kuliko mimi, sio kwa nguvu zake, sababu sio kila mtu alianza biashara amepata pesa. Wengine wanaanza biashara wanakosa pesa, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe anaamua. Ipo nguvu ya elimu. Mimi nimesoma, nikasoma tena. Wakati wasoma chuo kikuu pale na kina Beno walikuwa wanajiita wasomi, wanasoma sheria, walikuwa mimi wananikera kweli. Kwanza mimi nasoma vitu vigumu, nasoma electronics. Tunakesha, hawa wanaingia na madaftari darasani na kina Rizwani na tai na suti zile hapo wanaitana wasomi. Mimi nilikuwa sielewi. Kwa baadaye mimi nikasema lazima na mimi nitakuwa msomi. Kwa hiyo nimemaliza mimi kusoma mambo yangu magumu magumu, nikaja kusoma na haya. Kwa mimi na uwezo kabisa mkuu wa mkoa. Yaani mimi na uwezo na Beno anajua naye ana uwezo wa kutengeneza makaratasi hapo ukumbi wa jiji huu. Anajua kabisa ana uwezo wa kutengeneza makaratasi na mpango na kaanzisha mchakato wa kimahakama. Nchi hii ni nchi ya demokrasia. Watanzania walipoandika katiba wakaweka mihimili, wakaweka muhimili wa mahakama ukawa na kazi ya kutafsiri sheria na kutoa haki. Na mpaka hii ninapozungumza sijaona sehemu yoyote nchi hii ambapo mahakama imeshindwa kutoa haki. Mahakama zetu ni moja kati ya mahakama zinazoheshimika Afrika na duniani katika kusimamia haki. Lakini haki ya mahakamani haiji bure, haiji tu. Haki ya mahakamani inakuja kwa utaratibu. Uko utaratibu umewekwa kwenye sheria ya jinsi ya kupata haki yako mahakamani. Na haki za ardhi mahakamani zinapatikana kwa mashauri ya madai. Mashauri ya madai yanao utaratibu wake. Mahakama haiwezi kuamka asubuhi ikaja nyumbani kwako kukupa haki. Lazima uamke uende ukaimove mahakama, ukaiongoze mahakama kwenda kutengeneza huo utaratibu wa kukupa haki. Sasa kwa mwanya huo, sisi ambao tuna nguvu za fedha, tuna nguvu za sheria, tuna nguvu, amesema mkuu wa mkoa, za ujanja, tuna uwezo kabisa wa kukaa kumwangalia huyu bibi huyu ameishi hapa kuanzia mwaka 40, hana karatasi ya aina yoyote, hana pesa ya aina yoyote, hata ile pesa ndogo ya kupeleka karatasi pale mahakamani kulipia, hajui sheria. Ila kwa kuwa mimi ndo waziri wa ardhi na utaalamu wangu hapa na uwezo wa kwenda kuteza kamchoro pale kamipango miji, nikateza kamchoro kwa upimaji, nikateza kaofa, Nikatengeneza hata kahati, nikakamilisha zile nyaraka, nikapata wakili kama Beno hapa anajua sheria, akatengenezea shauri zuri la kesi, nikalipeleka mahakamani. Nguvu Dr. Samia kwenye uchaguzi, Dr. Samia amenipa nguvu ya ardhi hii. Sasa wale wenye nguvu wenzangu wale tutapambana. Mimi nitapambana kwa niaba ya wale wasiokuwa na basi yeye anataka kwenda mahakamani nipeleke mimi. Dr. Samia ana mawakili nchi nzima hii. Yuko mwanasheria mkuu wa serikali, yuko wakili mkuu wa serikali, wote wanafanya kazi ya Dr. Samia. Mimi nikishtakiwa watanitetea, tunajua. Watanitetea na kina Beno rafiki zangu wapo, siku sisi tutaweza kwenda kuomba hata sikujitetea wenyewe. Tukaenda tukapambana. Lakini tunachotaka sisi kwenye Wizara ya Ardhi tuheshimu sheria tulizoziandika sisi wenyewe kupitia Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sheria hizi zimetungwa na Watanzania wote.